Tunawashukuru sana walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya kuhakikisha watoto wetu wanafaulu vizuri. Na sababu ni kwamba ninyi ndio wataalamu kwenye hilo eneo. Sisi wazazi tuna sehemu yetu, lakini ndogo sana, kwa sababu sisi sio walimu na hatujapitia mafunzo ya walimu. Ninyi mmepitia mafunzo ya kuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo wakishafika umri wa kuja shuleni, shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari, tunawategemea ninyi kwa sababu huwa tunawakabidhi hao watoto, mnakaa nao nyie kwa muda mrefu. Kwa hivyo huwa tunatamani watoto wote wafaulu. Lakini tunajua si watoto wote wanafaulu. Ila sisi kama wazazi tunaowaletea ninyi kama walezi, tunatamani watoto wetu wote wafaulu. Na kwa nini tunasema tunatamani watoto wetu wafaulu? Kwa sababu ya kutamani huko ndio maana tunajitahidi kubuni namna mbalimbali za kuwamotisha walimu ili watoto wetu wote wafaulu. Na kufaulu watoto wote sio kwamba inashindikana, inawezekana. Hapa nimeona mkoa wetu wa Mbeya huwa unashika nafasi fulani fulani hivi kwa ajili ya shule fulani fulani hivi. Na hizo shule fulani fulani kama wanafaulu darasa zima, pale nako kuna walimu jamani, na wako hapa hapa Mbeya, na tunakaa nao na humu ndani tuko nao. Basi tunapofanya mambo kama hayo, tutumie hii fursa ya kuzungumza na wale walimu ambao shule zao zinafanya vizuri, wapi tuboreshe na sisi. Sasa nafahamu zimezungumzwa hapa changamoto nyingi ambazo hatuna uwezo wa kuzitatua kwa siku moja, lakini tutaendelea kuzitatua kadri muda unavyokwenda, ili ninyi walimu muwe katika hali nzuri, na kwa hivyo muwe na moyo, muwe na ari ya kuwafanya watoto wetu wafaulu vizuri. Na kwa hivyo fursa kama hizi mzitumie pia kuzungumza na jirani yako, anatoka shule gani, shule yake imefanya vizuri kiasi gani, wao wanafanya nini ambacho wewe hufanyi, mwalimu mwenzangu. Kwa hivyo huko mbele tunapoendelea na matukio kama haya, tutajitahidi badala ya kutusikiliza sana tulioko huku mbele, pengine tutatumia fursa hii kuwasikia walimu ambao shule zao zimetoka hatua moja kwenda nyingine, na hao nao watapata zawadi leo, ambao shule zao wametoka hatua ya chini wakapanda, hata kama wamepanda kidogo, lakini wamepiga hatua. Hao nao pengine tutasikiliza hadithi zao, wameweka bidii kwenye nini? Kwa sababu kufaulu watoto anapofaulu A sio kwamba anamsababisha B afeli. Si kila mtu anaandika. Na sisi tungetamani watoto wetu wote wafaulu, na kwa sababu kufaulu watoto kwa shule fulani hakuzuii watoto wa shule yako kufaulu. Kwa hiyo sidhani kama huwa ni siri zile mbinu, au ni siri walimu jamani? Au ni siri? Kama si siri, basi tunaweza kutumia fursa kama hii kusikia hadithi mbili tatu kutoka kwa walimu wa shule ambazo zinafanya vizuri zaidi, lakini pia zile ambazo zinapiga hatua, na pengine tusikilize na zile ambazo zinakuwa hazijafanya vizuri, na wao lazima wana sababu. Mimi nikija shule huwa nazungumza ya walimu, huwa nazungumza na ya wanafunzi. Lakini leo wanafunzi walioko hapa bahati nzuri ni wale ambao wamefaulu sana. Kwa hiyo sina maneno mazuri ya kuambia zaidi ya kuwapongeza. Lakini sasa kufaulu na kufeli kuna pande mbili. Upande wa walimu ni kweli upo, lakini upo na wanafunzi. Wa wanafunzi, maana hapa nazungumza pia na wazazi. Wa wanafunzi unakuja namna hii, darasa hilo hilo ambalo watoto wako hapa leo tunawapongeza, alafu mtoto wangu mimi na yeye yuko darasa hilo hilo. Kwa hiyo wengine wakapata hizo A zao, wakapata B zao, alafu mimi mtoto wangu sijui akapata ngapi. Sasa pale huwa najaribu kutafakari, mimi kama mzazi natakiwa nimlaumu mwanangu au mwalimu? Nani anapaswa kulaumiwa?
Nsenga shule ya sekondari, haraka haraka, Nsenga. Mwasa Mapinduzi.
Furahi sana kupata tuzo hii kwa sababu ni juhudi zangu, vile vile ni juhudi za walimu wangu.
Mwalimu mkuu wa Mapinduzi tafadhali. Mapinduzi.
Namshukuru vile vile walimu wangu wote walikazana kutufundisha kwa kutolea mitihani mingi, na vile vile Nashukuru kwamba hii taasisi kwa kutupa sisi wanafunzi hizi zawadi.
Mwalimu mkuu wa Mapinduzi. Mwalimu kutoka shule ya msingi Mapinduzi tafadhali.
Naomba hizi zawadi ziendelee ili kuwahamasisha na wanafunzi wengine, tuwapate wanafunzi wengi ambao wana ufaulu mzuri.
Majina naitwa Isa Bernard Anton Kabuka. Nimetoka shule ya Pankumbi Sekondari na nafurahi kupata hichi cheti kwa sababu ni cheti cha heshima kupewa na spika. Kitu ninachoshauri wenzangu ni kwamba tusome, tuachane na mambo ya kidunia, hasa miziki, kufuatilia vitu ambavyo havina msingi, na kusoma ni kujitoa sadaka. Yaani unaacha muda kufanya vitu vingine, lakini unafanya nini? Unasoma. Na hichi ndo kitu ambacho kinawashinda sana wanafunzi wengi katika kufaulu, kwa sababu wanakuwa wamechanganya kusoma na mambo mengine. Kwa hiyo ninachowashauri wanafunzi wenzangu, tusome, tusonge mbele na hakika tutashinda.
Naitwa Jessica Ibrahim Ndile.
Asante sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jessica Ibrahim Ndile, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Uyole. Nimemaliza pale mwaka 2021. Nina furaha kupata hiki cheti kwa sababu moja kimenipa, yani kimeweza kuniinua. Mbali na kuniinua ni kwamba kimewapa heshima shule yangu pamoja na walimu wangu. Hivyo ni kwa ushauri kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba kusoma kunaweza kutufanyia, yani kutufanya tukawa tunaonekana katika jamii. Kuonekana kwenye katika jamii ni moja kati ya sehemu ambayo imekuja kuonekana hapa kwamba haikuwa rahisi kuweza kufikia kitu kama hiki hapa, lakini kupitia elimu na kupitia kujituma basi nimeweza kufikia.
Asante sana DJ. Tujipigie makofi wote ambao tumechukua.
Kwa majina naitwa Meshak Daniel Mwambapa, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Mbeya. Nimekuja katika ukumbi huu kwa ajili ya kuchukua tuzo ambayo imedhaminiwa na Tulia Trust, tuzo ya mwanafunzi bora kwa shule za Mbeya Jiji, ambayo nimefanikiwa kupata tuzo hii. Pia napenda kuwahamasisha wanafunzi wenzangu waweze kusoma kwa bidii ili nao siku moja waweze kupata tuzo hizi.
Kwa majina anaitwa Alphonse Sanga, nimetokea Forest Sekondari na nipo kwenye sherehe ya kuadhimisha kupokea tuzo ya wanafunzi waliofanya vizuri, pia tukiambatana na walimu sambamba. Pia vile vile na washauri wanafunzi kuwa na morali na ili waweze na wenyewe kufikia malengo katika elimu, wawe na malengo chanya ili waweze kufikia malengo yao.
Kwa majina naitwa Nikusekea Richard Kamage, nimetokea shule ya sekondari Mbeya Sekondari. Nimepata tuzo hii kwa ajili ya kufanya vizuri katika mitihani yangu ya kidato cha 4 2021. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye anatumotisha wanafunzi sisi kama wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika masomo yetu ili tuweze kupata tuzo hii. Hizi tuzo zinafanyika kama chachu kwa wanafunzi wengine kuweza kusoma kwa bidii ili kuweza kupata tuzo hizi.
Kwa majina yangu ninaitwa Agape Hamisi Lengesela, mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Uwata Sekondari. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema na kibali na pia ametuwezesha kuweza kupata zawadi hii. Lakini binafsi kwa upande wangu nimefurahi sana, lakini zaidi tutoe pongezi kwa walioweza kutoa zawadi hizi na pia hata walimu kwa juhudi zao mbalimbali, ndio maana tumefika siku ya leo. Asante.
Kwa majina naitwa Vaiko Abid Zumba, ni mhitimu wa kidato cha 4 2021. Na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hata tumekuwa wazima mpaka muda huu. Lakini pia nawapongeza ambao wameshiriki katika utoaji wa tuzo hizi, kwamba ni motisha chanya kwa wanafunzi, kwamba wengine watakapokuwa wakiona jinsi ambavyo wanafunzi wenzao wakizawadiwa, nao watajikita zaidi katika kufanya bidii kwenye masomo yao ili nao wapate tuzo hizi, ili nao wapate kuzawadiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawapa motisha wanafunzi ya kusoma kwa bidii na kupata matokeo mazuri zaidi. Zaidi pia niwapongeze walimu wangu kwa juhudi walizozifanya mpaka kutufanya tumefikia hapa tulipo.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Butola Ernest Nkangaza, nimetokea shule ya St Francis Girls Secondary School iliyopo Mbeya. Nimeweza kushika nafasi ya pili kitaifa katika mitihani ya kidato cha 4. Kwa wanafunzi wengine ningependa kuwashauri waweze kusoma kwa bidii, wajue wajibu wao kwamba wamepelekwa shuleni kusoma, wajue sababu ya kwenda shuleni, waweze kutumia muda wao vizuri, wajitahidi ili waweze kuwa na future nzuri. Wazazi nawaambia kwamba waweze kuwa na wajibu wao, waweze kuwa na wajibu kwa watoto wao, wasimamie katika masuala ya shule yote, waongoze katika maadili mema ili waweze kupata matokeo mazuri. Viongozi wa serikali, mawaziri na Mheshimiwa Rais, nawapa ushauri kwamba waweze kutia mkazo katika swala la elimu, katika kuboresha elimu kwa ujumla, Kuongeza vifaa shuleni, walimu, kuboresha mazingira ya kusomea na kuweza kuwatia moyo walimu kwa ujumla, kuongeza shule za serikali ili wanafunzi wote tuweze kupata elimu bora na kujenga taifa hilo bora huko mbeleni. Mafanikio yangu kubwa zaidi ni Mungu kwanza, kumweka Mungu wa kwanza kwenye kila kitu. Yeye ndio anaongoza katika masomo na kila kitu tunachokifanya. Pia kusoma kwa bidii, kujituma, kuwa na nidhamu, kusikiliza walimu na kufanya kila kitu vizuri.
Naitwa Frida Venance Kitika au Mrs. Ernest Nkangaza. Ni mzazi wa Butoi Ernest Nkangaza. Binafsi namshukuru Mungu kwa haya aliyoyafanya kwa binti yetu, kwa sababu ni mambo makuu kwa familia yetu, na siri kubwa hasa ni kumuombea binti yetu na kuweza kumuweka katika mazingira ya kupenda kujisomea na kupenda kujiamini na kujisimamia kama yeye. Na ningependa kuwashauri tu akina mama kuweza kupenda kuwasimamia watoto wao na kupenda kuwakagua pale wanapokuwa wametoka shuleni, waweze kuwauliza kwamba umejifunza kitu gani? Umejifunza kitu gani? Umesoma nini? Hivyo yani, na kuweza kuwa encourage watoto. Lakini pia kutokuwa mkali kwa watoto ni kitu cha msingi sana kinachosaidia pia mtoto kuweza kufanya vizuri masomo. Unajua mzazi unatakiwa kumuencourage mtoto badala ya kuwa mtu wa kumrudisha nyuma zaidi.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.